Baada ya kusikiliza mjadala na kuona uzito wa jambo hilo, mdhibiti yeye mwenyewe alikuja na tumeongea kwa kina kuhusiana na jambo hilo lililojitokeza barazani, na amekiri kuwa maneno yake yameleta tafsiri mbaya. Hivyo amemwomba radhi Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, kamati ya PAC na kamati ya LAC na waheshimiwa wajumbe wote wa baraza hili kwa ujumla. Hivyo waheshimiwa wajumbe, kutokana na kitendo hicho cha uungwana alichokifanya CAG, imenifanya nikubaliane na CAG kuhusu kuomba radhi kwake na kumeniridhisha kutoa maelezo na mwongozo wangu kwa baraza. Hivyo naelekeza kuwa swali hili limalizie hapa, na kwa kuzingatia kanuni ya 64(6) ya kanuni za Baraza la Wawakilishi, naomba kutoa mwongozo wangu huu na kusitisha mjadala wowote juu ya swali hili ndani na nje ya Baraza la Wawakilishi. Itoshe tu kwa baraza hili kupokea ombi la CAG la kuomba radhi, na waheshimiwa wajumbe mlichukue na kulipokea hivyo kama lilivyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.